Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Watumishi wa umma wametakiwa kuzingatia na kuyafanyia kazi mafunzo elekezi wanayopatiwa ili kuleta mabadiliko ya ufanisi na uwajibikaji katika utendaji wa kazi zao. Ameyasema hayo mkurugenzi wa Chuo cha Utawala wa Umma Zanzibar IPA, Shabani Mwinchum, mapema wakati akifungua mafunzo ya watumishi wapya kutoka katika taasisi tofauti za Zanzibar. Amesema mafunzo hayo ni ya kisheria na yana lengo la kuleta mabadiliko ya ufanisi katika utendaji wa kazi zao pamoja na kuleta tija kwa mwajiri na taifa kwa ujumla.
Sasa tusiyachukue mafunzo ya kuthibitishwa tu, ni mafunzo ya kujenga uwezo, lakini pia kutupa utaalamu wa kuweza kufanya kazi zetu mbalimbali katika taasisi zetu. Nitoe wito kwamba tutakaporudi kwenye taasisi zetu, kile ambacho tumekipata basi tukifanyie kazi, na hapa ndo tunapofeli. Kile ambacho tumekipata tukifanyie kazi kwa vitendo. Kuna wenzetu wako huko huko makazini, hivi vitu hawajavipata. Sasa sisi tuwe mabalozi kwao, tuwasaidie kuona utaratibu mzima wa shughuli zinafanyika vipi.
Akiwasilisha mada ya uzalendo katika mafunzo hayo, mkuu wa idara ya mafunzo mafupi Chuo cha Utawala wa Umma Abdalla Juma Ramadhan amesema katika kuleta mabadiliko ya utendaji yaliyo bora kwa watumishi wa umma ni vyema kuwa na uzalendo na umoja kuweza kufikia malengo ya serikali ya kutoa huduma bora kwa jamii.
Chuki na ubinafsi vikiwepo, ndivyo hubomoa nguzo ya umoja. Jitizameni nyinyi katika taasisi yenu, hivi havijatamalaki? Hamchukiani? Hatuna ubinafsi? Kama hivyo vitakuwepo, hata muwe mnapata kiasi gani, hata muwe mnafanya nini, umoja wenu. Lakini jengine, walitujengea hisia za ubaguzi. Jiulize wewe mtumishi wa umma, humbagui mwenzio kwa aina yoyote ile, humbagui? Lakini je, hakuna makundi kwenye taasisi yenu, wao na sisi? Nyinyi wapya mnaoingia, hamjatengeneza kundi lenu wapya wataalamu?
Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.